Karibu sana katika Chombezo Tamu hii inayo kwa jina la Kitu Mnato, ikiwa ni sehemu ya 5. Mtunzi ni yule yule Jenny Davis wa 0654 99 32 63. Msimuliaji wako Hans Masleni kutokea Simulizi Mix Entertainment. Kabla tujaendelea na sehemu hii ya 5, tujikumbushie sehemu ya 4. Sehemu ya 4 iliishia pale mwanadada Shamimu akiwa amefika ofisini kwa ajili ya kumuulizia hakimu, lakini anakosa nafasi ya kuonana na hakimu. Je, nini kiliendelea? Basi tuwemo tena katika sehemu hii ya 5. Baada ya Shamimu kushindwa kuonana na bosi wa supermarket ile, akashukuru na kujiinua, ila anataka kupiga hatua kutoka. Ghafla akasikia sauti ya mlio wa kufunguliwa kwa mlango wa ofisi ya bosi hakimu. Wote yeye na sekretari macho yao wakayaelekezea kule. Hakimu akatoa koti akiwa kalipachika mabegani. Ni wazi ndo alikuwa anataka kuondoka. Mshtuko alioupata sitoweza kuelezea hapa kwa maandishi. Ni mshtuko wa hali ya juu. Ni wewe? Akauliza hakimu akiumbuliwa na kigugumizi. Wote wakashangaa hali ile iliyompata kijana yule. Shamimu akaachia tabasamu na kusema, ni mimi Mr. Shikamo, nimekuja kukushukuru. Kabla hajamaliza akakatishwa. Njoo ofisini bwana tafadhali. Akamkaribisha ofisini kwa unyenyekevu, akimwacha dada yule wa mapokezi katika mshangao mkuu na wivu ukichanua katika moyo wake. Shamimu na hakimu wakarudi ofisini. Una bahati, ndo nilikuwa natoka. Hakimu akaanza kuongea. Shamimu hakujibu kitu zaidi ya kuachia tabasamu jepesi lililozidi kumuumiza kijana yule. Hakimu akashika simu yake na kupiga. Juisi ya embe mbili tafadhali, akaagiza, na muda ule ule sekretari yule akaingia nazo. Karibuni, akawakaribisha na kutoka. Shamimu bado alistaajabishwa na mapokezi yale, hakuyategemea. Ni mapema sana aliutambua udhaifu wa hakimu, au ndo sijui mapenzi hayafichiki, ila kwa muda mchache tu naye akajikuta amevutiwa naye. Ni kwa wanawake wachache sana wanaotokea kupenda wakati wakiwa wametokea katika maumivu ya kusalitiwa, Shamimu akiwa mmojawapo. Kwanza pole, kile kilichokutokea majuma kadhaa nyuma, moyo uliniuma sana, nikaapa kukusaidia. Ndo mapenzi yalivyo dada yangu. Nashukuru sana kaka yangu, sikutegemea kama angetokea mwokozi katika kipindi hiki kigumu. Nilimpenda sana Dennis ila Shh. Umesema unaitwa nani? Shamimu eh? Usikumbuke mateso ya nyuma, utaumiza bure moyo wako. Ganga sasa yajayo, wanaume wako wengi wazuri tu, utampata ambaye atakuwa furaha ya maisha yako. Sure, ambaye hata nisaliti? Hakika yupo ambaye hata kusaliti, hakimu alijibu kwa kumaanisha. Furaha aliyokuwa nayo Shamimu akajikuta akinyanyuka na kwenda kumkumbatia mwanamume yule. Waliongozwa sasa na hisia na waliziacha ziwaongoze. Akapokelewa na joto la haja. Hakimu naye alifurahi kukumbatiwa, chuchudodo zile zikamchoma na kuamsha hisia. Akawa akiupapasa mgongo wa binti yule. Wewe ni mwanamume ambaye umenirejesha katika furaha yangu, Shamimu aliongea huku machozi yakimtiririka. Hawakujua ni saa ngapi walikutanisha midomo yao, ila walipozinduka Shamimu akatanguliza sole, ambayo hata hivyo hakimu alikataa. Alisema yeye ndiyo mwenye makosa. Mchezo ukaanzia hapo, ikawa kama wamekutana siku nyingi. Mficha maradhi mahuti umumbua. Naye Shamimu hakutaka afike huko, akamwelezea wazi jamaa yake kwamba anapakukaa, amefukuzwa kwao Kutokana na sekeseke lile. Hakimu akamwomba akaishi kwake. Shamimu akuamini, alikuwa ni kama kashamroga kijana yule. Wakatoka wakijua kabisa ni wapi wanapoelekea.
Oh, stop touching them.
Lilikuwa ni bonge la jumba, mitaa ya matajiri. Shamimu alikaribishwa. Hakimu aliishi peke yake katika jumba hilo. Jambo hilo likamstaajabisha sana binti yule. Sasa ni wakati wa kuyatumia mafunzo niliyoyapata, Shamimu aliwaza akitazama kitanda cha futi 6 kwa 6 alichokikuta mule chumbani. Bafu na choo pia vilikuwa ndani kwa ndani. Sasa mpenzi, wewe endelea tu kupika, mimi natoka. Dakika 10 tu nitakuwa hapa. Hakimu akaaga. Hakuwa tena na ratiba ya kurudi kazini. Shamimu akaingia jikoni, alipokuja kutoka akaingia bafuni, kwani toka atoke mahabusu hakupata kuoga. Huo ukawa ndio mwanzo wa mahusiano kati ya Shamimu na Hakimu. Waliishi kama mume na mke kwa amani, furaha na upendo, hadi mzee Saidi baba yake Shamimu alipogundua na kuanza kumletea fujo Hakimu akihitaji amuoe mwanaye kwa ndoa inayokubaliwa na dini yao. Hakimu anakubali kumwoa Shamimu. Mipango ya harusi ikaendelea sambamba na kumfunda mwali jinsi ya kuishi na mwanamume, kipi amfanyie, kipi asimfanyie, kwa kuwa vingi alishafundwa utotoni mpaka anakuwa vingi havikuwa vipya. Siku ya siku ikafika, Hakimu akamchukua Shamimu na kwenda kuanza maisha mapya kama mke na mume. Miezi 6 ya awali waliishi kwa amani, Shamimu akifuata mafunzo yote aliyopewa. Hawakufarakana, ila upweke ulimsumbua sana binti yule, kuishi mwenyewe katika jumba lile. Wivu ulimsakama, pengine akiwa na msichana wa kazi angemuingiza majaribuni mumewe. Vivyo hivyo hata kwa Hakimu hakutaka kijana wa kazi, akijua fika angeweza kumshawishi mke wake. Si kwamba hawakuaminiana, ila mapenzi yalipitiliza, na wivu ni sehemu ya mapenzi. Siku hiyo Shamimu akiwa ameenda kusalimia kwao, baba yake mzee Saidi akapeleka ombi ambalo Shamimu hakuwa na ubavu wa kulipinga. Sasa mwanangu, kwa kuwa mumeo ana kazi nzuri na nyinyi hamna mfanyakazi, kwa nini usimchukue mdogo wako Samera mkaishi naye, awasaidie kazi za nyumbani, huku mumeo akimtafutia kazi za kufanya hata huko katika supermarket, au unasemaje? Angeanzaje kukataa? Kwa mfano, damu ni nzito kuliko maji. Tena lile lilikuwa ndilo wazo lake, hakuwa na ubavu wa kukataa. Akamchukua mdogo wake yule mpaka katika jumba lake. Mdogo wake yule ambaye alikuwa naye si haba wa la maana, mvuto wa kimapenzi, yani titi shabtati. Katu Shamimu hakujua kuwa kaingiza sumu katika maisha yake, kaingiza dosari katika furaha yake. Samera alikuwa ni maraya wa kutupwa, na si kwamba Shamimu hakulijua hilo, ila yeye alijua pengine ni ufukara wa familia yake, na akikaa naye pale akawa anafanya kazi na kumlipa vizuri angebadilika. Shamimu alijidanganya. Umalaya ni tabia, nayo ilishaota mizizi katika moyo wa binti yule. Hakimu alifurahi kumuona shemeji yake. Kikubwa alifurahi mke wake kupata msaada, ila moyoni kwa Samira alifikiria vingine kummiliki Hakimu awe wake, hata kwa kukosana na dada yake yule kama ikibidi. Nitatumia vitendo mpaka atanielewa tu, nitamtega mpaka atategeka. Lilikuwa ni wazo baya lililokuwa katika kichwa chake, wazo la hatari, wazo la hatari, ila yeye hakujali.
Oh, stop touching them.
Ilikuwa ni kama bahati nasibu tu, na siku hiyo shetani pengine alikuwa upande wake. Kutokana na kuhisi kuumwa kwa maumivu makali ya kichwa, Shamimu akajiinua kwenye kochi na kuelekea ndani kulala, akimwacha mtu na shemeji yake sebuleni wakiendelea kuangalia TV. Ndo nafasi ambayo Samira alisubiri kwa hamu. Wakabaki wawili, naye hakutaka kuichezea rafu. Mshemeji, usije ukaenda kulala na kuja, akaongea kwa sauti laini na kujinyanyua. Akakatisha pembeni ya shemeji yake na kuelekea kilipo chumba chake. Alielekea chumbani huko kuchukua dhana za kufanyia kazi. Tayari alikuwa katika mwasho mkali, vitu vikimnyevua nyevua na mkunaji alikuwepo. Hakimu akaguna huku akimsindikiza kwa macho na kulifaidi wowo lile ambalo naye alijua kulitingisha. Akameza mate kodo na koo likakauka ghafla. Baada ya Samira kuingia chumbani kwake, hakukawia akatoka. Alikuwa kavaa kamtandio kalichojichora umbo lake. Bila haya akaenda kuketi katika mkono wa kochi alilokaa shemeji yake. Hakimu akashikwa na mshangao. Mkono wake akauweka katika shingo ya shemeji yake na kuanza kuipapasa taratibu. Akili ya hakimu taratibu ikaanza kuama. Samira alikosa haya. Shemeji, Mungu kakujalia kwa kuupa uzuri wa ajabu. Katika wanaume wote unaongoza shemeji, mpaka namuonea dada yangu wivu. Bila kukosa aibu, Samira akaanza kumtongoza shemeji yake akijidondosha kabisa kwenye kochi. Shemeji, mbona mimi wa kawaida tu shem, Hakimu akajibu huku akianza kubabaika. Alijua yupo katika mtego na ni wazi alishanasa. Alitamani kunyanyuka, lakini Ibilisi alimshika mkono na kumpa moyo mgumu. Sio ni ubaya kwa kukupa na wewe shemeji, mwenzio na hamu sijafanywa siku nyingi kuliko nikatoe nje nakupa wewe mpenzi wangu. Wakati anaongea maneno hayo, tayari mkono wake ulishazama katika suruali ya hakimu na kuanza kumchezea mwanandani ambaye hakukawia kutuna kwa hasira.
Oh, stop touching them. Oh, babe. Oh, baby, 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 stop. Oh my god. Oh. Stop it. I love you.
Bila kuona hatari iliyokuwa mbele yao ikiwa wamekutwa, hakimu akaamua kumpa ushirikiano binti yule kwa kumpa mdomo. Sasa ni milio ya miguno ilitawala, kila mmoja akiushambulia mwili wa mwenzake. Kwa kuwa wote walikuwa katika wizi na eneo la hatari, ilikuwa lazima waharakishe kusudi wasikutwe. Penzi la uwizi ni tamu. Kwa mara ya kwanza ikawa hata hajamaliza wiki, Samira akamsaliti dada yake kwa kutembea na shemeji yake. Baada ya kutoshelezeana kwa dakika zisizozidi 30, wakahitimisha kwa kila mmoja kuelekea katika chumba chake. Moyoni kwa hakimu alijihisi mwingi wa hatia na hakuacha kujilaumu kwa kitendo alichokifanya. Akajua ni kuteleza, kufanya kosa sio kosa, ila kosa kulirudia lile kosa. Kijana yule akajifariji kwa malengo kwamba asingerudia. Naam, alijidanganya, kwani mramba asali huwa arambi mara moja. Kwa kuwa mkewe alikuwa katika maumivu makali ya kichwa, wala hakukuwa na maongezi mengi baina yao. Hatimaye wakalala. Kwa upande wa Samira, aliingia bafuni katika chumba chake na kujisafisha. Alijiona ni mshindi kwa kutotumia nguvu na akili nyingi kumpata shemeji yake yule. Sasa hapa ni mwendo wa kumchuna, penzi nitakalompa hata dada aliwezi. Wazo hilo likapita katika kichwa chake, akijipindua pindua katika kitanda kile, mzigo wake wote ukiwa juu. Oh!
Asubuhi ya siku iliyofuatia, Samira alikuwa amechangamka kuliko siku zote. Dada yake hakujua sababu ya kuchangamka kwake. Aliandaa chai na wote wakaketi mezani. Macho yake mara kwa mara yalimtazama shemeji yake. Yalipogongana aliangalia pembeni kwa aibu akiangua kicheko. Sasa huyu si atafanya mpaka tutashtukiwa, Hakimu akawaza. Ni wazi hakupendezwa na tabia ile. Mbaya zaidi, pasina kumwogopa dada yake, akawa akiingiza mguu chini kwa chini na kumtekenya shemeji yake, kitendo kilichomfanya Hakimu ashtuke mara kwa mara. Lazima nifanye kitu kabla mambo hayajaharibika. Wazo hilo likapita katika kichwa chake, na ili ainusuru ndoa yake hakuwa na budi kutekeleza hilo. Baada ya kumaliza kunywa chai, akajinyanyua na kutaka kutoka. Hakimu! Hakimu aligeuka nyuma mara baada ya kusikia sauti ikimuita nyuma yake.
Hi, baby. Welcome back home. I know it's been a long, hard day at work.
Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya chombezo hii iendayo kwa jina la Kitu Mnato. Je, ni nani huyo ambaye sauti yake imesikika masikioni mwa kijana huyo ikimwita jina lake? Basi ni kuache katika sintofahamu hiyo, lakini tukutane katika sehemu inayofuata ili kujua nini hatima ya penzi hili, nini hatima ya chombezo hii ambayo imejaa utamu usioelezeka. Nikukumbushe kuwa simulizi hii unaweza kuipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix Entertainment kwa kusubscribe, ambapo mwendelezo unakuwa ukitolewa kila siku saa 3 kamili usiku. Lakini simulizi hii imetungwa na mwanadada Jenny Darvis, lakini Simulizi Mix Entertainment ndio waandaaji wakubwa wa simulizi hii mpaka inapokufikia wewe mpenzi msikilizaji. Unaweza wasiliana nasi kwa simu namba 0712 50 51 63. Mimi na wewe mpaka wakati mwingine. Bye bye.